بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك يا الله، أسألك يا رب بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وآله. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. Kabla ya kujaribu kuzungumzia madhamin yaliyomo katika dua hii ambayo ni sunna, ni mustahab kusomwa katika kunuti ya swala ya Idi, Eidul Fitr, naomba nigusie mambo mawili matatu ya haraka haraka. Jambo la kwanza, tutambue ya kwamba tumeanza mwezi wa Shawwal, mwezi wa mfungo mosi mwaka 1442 Hijria. Mwezi huu wa mfungo mosi una matukio kadhaa ambayo tutayagusia kwa juu, wala sio kuyatafsiri kwa kina. Tukio la kwanza ni tukio la leo ambalo ni tukio la Eidul Fitr, ambalo katika dua niliyoisoma maimamu waliotufunza dua hii, na bila shaka mafunzo yao ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Moja katika mafunzo ya kuishiria siku hii ya Idi ilivyokuwa siku kubwa na siku muhimu, dua inasema na kuomba kwa baraka ya siku hii, kwa sharafu ya siku hii ya leo, kwa utukufu wa siku hii ya leo ambayo Ja'altahu lilmuslimina ida, umeifanya kwa Waislamu wote kuwa ni idi. Kwa hiyo ni siku kubwa, sio siku ya kawaida. Mwezi pili ambayo ni kesho, mwaka wa 5 wa Hijiria, kulitukia tukio lililoitwa vita vya Khandak, au kwa lugha nyingine Ghazwatul Khandak, vita ambavyo mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa ali alitoa fikra kuwapa masahaba wake kwamba wachimbe handaki liuzunguke mji wote wa Madina, kiasi maadui wakija washindwe kuivamia Madina. Vita hivi viliitwa vita vya Khandak, vita vya handaki, vilitokea mwaka wa 5 wa Hijiria. Na vita hivi vina historia pana na kubwa. Hatutomsahau katika vita hivi shujaa mkubwa aliyekuwa baadhi ya watu wanajua si mwanadamu ni jini, kwa sababu ya ushujaa aliyokuwa nao. Bwana huyu anaitwa Amr ibn Wud, ambaye moja katika mapambano yake na Waarabu amewahi kupambana kijijini, kijiji kizima akaweza kukipiga. Alikuwa anamkamata mtoto ndama kwa mkono alafu anamrushia mtu. Huyu alijaribu kuvuka siku ile ya Khandak, akapambana na mwanadamu ambaye jina lake ni Amirul Mu'minin, akapambana na kiumbe ambaye jina lake ni Sayyidul Wasiyin, akapambana na kidume ambaye alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad, naye ni Sayyiduna Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kwa sababu ya kumpenda Ali haiwezekani kupita haraka haraka kwenye jambo hili. Amirul Mu'minin Ali alipotaka kupambana na Amr ibn Wud, na baada ya Amr kujigamba na kuwaambia masahaba wa Mtume Muhammad, nyinyi mnadai ya kwamba anayeuawa anakwenda peponi, anayetaka pepo aje. Hakuna aliyethubutu kunyanyua kidole. Aliyenyanyua mkono alikuwa ni Amirul Mu'minin Ali. Anamwambia Mtume Muhammad, mimi niko tayari huyu nimpeleke motoni kwa dakika 2. Sayyiduna Muhammad anamwambia innahu Amri ya Ali. Ali anasema wa ana Ali. Haitaki salawatu hiyo. Huyo ni Amr. Ali anasema na mimi ni Ali. Sammatni ummi Haidara, mama jina langu alilonipa alinipa jina la Haidar. Haidar katika lugha maana ni simba, Asad, simba. Amr ibn Wud anajigamba, anasema anayetaka pepo aje hapa nimpeleke peponi kwa dakika 2. Hakuna aliyekuwa tayari. Sayyiduna Muhammad akanyanyua mikono, anamwambia Mungu, katika vita vya Badri ulimchukua fulani, katika vita vya Uhudi ukamchukua fulani. Mungu, sina niliyebakia, nimebakia na huyo Ali. Mungu usiniondolee Ali. Mtume akatoa kilemba chake akamvisha nacho Ali, akachukua upanga wake akampa Ali. Ali akamwambia, kwanza akamwambia Amru, unanijua mimi ni nani? Akamwambia mimi mama ameniita Haidar. Hilo jambo la kwanza. Sasa wewe nakwambia njoo. Alipomuona ni Ali, anatisha huyu. Akamwambia lakini wewe baba yako alikuwa rafiki yangu, alikuwa tunakaa pamoja tunazungumza, kwa hiyo naogopa wewe nitakuwa. Akamwambia no, wewe njoo tu baba. Mtume amenyanyua mikono anamwambia Mungu, Mungu sina mwingine, ni huyu huyu Ali. Ukimwondoa Ali mimi sina mwingine tena. Mapambano yakaanza mpaka vumbi Linatanzuka, Amr ibn Wud amekusha malizwa, amesambaratishwa. Sayyiduna Muhammad akapiga takbira akasema Allahu akbar, laqad baraza al-imanu kullu ala shirki kulli.
Haidari ya Haidari, Haidari ya Haidari, Haidari ya Haidari. Salawat,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume anasema leo imepambana imani yote na shirki yote, na mwenyewe anasema pigo la Ali alilolifanya siku ya Khandaq, thawabu zake ni sawa sawa na thawabu za majini na watu mpaka siku ya Kiyama.
salawat,
Kilichotokea Mungu akashusha aya akasemaje? Wakafallahu almu'minina alqital, Mungu akawaondolea vita waumini. Kafa biman kafallahu almu'minina alqital bi Ali ibn Abi Talib.
salawat.
Mungu akawaondoshea Waislamu vita vya Khandak ambavyo Waislamu wamezingirwa, Mayahudi, Manasara, makafiri wanaoabudu masanamu, wote wameungana kuumaliza Uislamu. Ndio vita vya Khandak. Baada ya tukio hili kukaingia hofu, Amri bin Wud ameuawa, jenerali huyu mzito. Hofu ikaanza kuingia, wakatishana, wakaanza kutoroka toroka. Wakafadahu almu'minina alqital bi Ali bin Abi Talib. Vita vya Khandak. Tukio hili limetokea katika mwezi huu wa Shawwal mwaka wa 5 wa Hijiria. Lilikuwa sitaki kulisherehesha, lakini unapomtaja Ali mwili unasisimka, mwili unakuambia sema, wala usifiche fiche mambo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Katika matukio ya mwezi huu ni mwezi 5 au tarehe 5 mwaka wa 8 wa Hijiria, vilikuwa ni vita vya Hunaini. Vina habari kubwa navyo. Vina habari kubwa, muda hauturuhusu. Mwezi 6, mwezi 5 na mwezi 6 vilikuwa ni vita vya Hunaini mwaka wa 8 wa Hijiria. Mwezi 10 au tarehe 10 mwaka wa 328 ndio ilianza ghaiba kubra, maficho makubwa ya al-Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Maficho haya yaliyowafanya wenyewe maimamu walalamike na kuhuzunika na kusikitika. Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina, katika dua uliftitah inayonasibishwa kutoka kwa al-Imamu al-Hujja, imamu wetu wa 12, ilahi nashku ilaika faqda nabiyina, Mungu tunakulalamikia tendo la kumkosa mtume, wa ghaibata waliyina wa imamina, na tendo la imamu kuwa katika ghaiba, na tendo la imamu kuwa kwamba hafanyi kazi na sisi moja kwa moja, anatuona, anafuatilia mambo yetu na anaingilia mahala panapostahiki. Allahu akbar, maneno mazito haya. Na anaingilia mahala panapostahiki. Hili watalitambua wale watu walioko katika da'wa, wanaofanya kazi ya Mungu, wanaofanya tabligh, wanaofikisha ujumbe wa Mungu. Kuna mahala huwa unafikia kwamba hapa sio nguvu za kiwanadamu. Nani huyu anayetadakhal kwa haraka haraka mpaka jambo likakaa vizuri likanyooka? Nakumbuka mmoja katika viongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran aliyekuwa yuko hapa Tanzania, tumewahi kumuuliza tukamwambia, Irani kwa nguvu huwezi kuifananisha na Marekani hata kidogo. Tunapozungumzia Marekani tunazungumzia superpower, tunazungumzia baba wa dunia, tunazungumzia nchi, si nchi ya kawaida, imperatoria. Tunazungumzia nchi ambayo bajeti yake inachangia nchi zote, takriban nchi 90% na duniani. Tunazungumzia na watu ambao wanamiliki silaha mara tatu ya kuangamiza dunia. Yani uwezo ulio na Washington, wanao uwezo wa kuiangamiza dunia yote, uwezo wanao zaidi ya mara mbili au mara tatu. Lakini swali muhimu hapa ambalo tumemuuliza huyu bwana siku hiyo kwamba kinachowafanya Wamarekani wanayoogopa Irani ni kitu gani? Kairani kadogo haka ni kabomu moja tu kama vile la Hiroshima na Nagasaki linaangamiza Irani yote. Sasa nani pale Irani pana nini? Alisema maneno mazuri pasi na kuangalia mbele nyuma. Alisema hivi, Irani haiongozi na Khamenei wala Irani haiongozi ni Khomeini. Irani kuna nguvu kubwa, naye ni al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar, ndiye anayemwilika Irani, ukaiona ina nguvu hizi za kutisha. Na kweli jaribu kuangalia marais wa Marekani. Bush baba ametaka kuipiga akashindwa, sijui nani ametaka kuipiga akashindwa, sijui kila anayekuja hawawezi. Sasa Irani mna nini nyinyi? Mna kitu gani? Irani wana kitu kimoja, wana huyu bwana anaitwa Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo tendo la ghaiba la imamu kutokuwa naye ni kukosa kitu kikubwa mno, ni kukosa madad, ni kukosa hablun muttasilun baina samai wal ard. Allahu akbar. Ni kukosekana kamba iliyounganika mbinguni mpaka ardhini. Tukio jingine katika mwezi huu ni tukio la tarehe 15 au mwezi 15, navyo ni vita vya Uhud. La ilaha illa Allah. Vita vya Uhud vinahitajia darsa kubwa, na ndiyo vita ambavyo bwana wa mashahidi Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alifariki kifo cha shahada cha kutisha kilichofanywa ni Bani Umayya. Tendo lililofanya Bani Umayya iwe ni khat, iwe ni maslak, iwe ni madrasa, iwe ni harakati fulani, harakati hizo za Bani Umayya. Na vile vile mwezi huo 15 ndiyo kilikuwa kifo cha Sayyid Abdul Azim al-Hasani, mmoja katika wanawachuoni wakubwa na masahaba wakubwa waliodiriki baadhi ya maimamu. Mwaka wa 252 ilikuwa ndiyo vita vya naam. Wafati ya Sayyid Abdul Azim al-Hasan ilikuwa mwaka 252. Mwezi 25 ni kifo cha mwanawachuoni mkubwa, mwalimu wa maimamu, Mwalimu wa viongozi wote unaosikia wa ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, Maulaya wa Sayyidi Jaafar bin Muhammadin Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Jaafar bin Muhammad Sadiq anayesema inni la a'lamu alquran kaannahu fi kaffi hadha.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mimi naitambua Qur'ani kana kwamba iko hapa kwenye kiganja hapa, na kuna wasomi, kuna baadhi ya aya ukizisoma kwenye Qur'an huwezi ukapata tafsiri zake kwa watu wengine, akina Qatada, sijui akina fulani, mufassiruna maarufu wa salafi. Tafsiri zake za wazi na za kunyooka utazipata kwa Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Moja ni tafsiri ya hii aya. Mungu anaanza kuwazungumzia wale walioamini, alafu mwisho anasema thumma hatada, alafu wakaongoka. Yani hii aya mwanzo unazungumzia watu wameamini, wamefanya mambo mazuri, alafu Mungu anasema thumma hatada, alafu akaongoka. Akaongoka vipi? Tendo la kuamini, kufanya mambo mazuri, tayari umeongoka. Sasa mbona Mungu anasema alafu thumma hatada? Hasa ukaongoka kitu gani? Hapa huwezi kupata tafsiri ya kukinaika. Tafsiri utaipata kwa Alimamu Sadiq, thumma hatada biwilayatina ahli lbaiti salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kisha ukaongoka kwenye kuwafuata ahlul bait. Unaweza kuwa Muislamu ukawa unaswali, unafunga, unafanya kila kitu, lakini bado kuna kamlango kamoja hujakatambua. Kamlango hako ni kaki? Ni kapi? Ni kamlango kakuwafuata ahlul bait.
Salawat.
Al-Imamu Jaafar Sadiq shahada yake ni mwezi huu, na ilikuwa ni mwaka wa 148 Hijiria. Mwezi 28 au tarehe 28 kilikuwa ni kifo cha mwana wa chuoni huyu aliyeleta mabadiliko duniani, mwana wa chuoni huyu aliyeuonyesha Uislamu kwamba sio kitu cha kuchezea, Ruhullah Al-Musawi Al-Khumaini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya. Bwana huyu amefariki kwenye mwezi huu wa Shawwal, mwezi 28 au tarehe 28 mwaka wa 1409. Lakini mwezi 29, tukimalizia matukio ya mwezi huu, kilikuwa ni kifo cha Ibrahim mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo bwana mkubwa huyu alipokufa Sayyiduna Muhammad, alipokuwa mwenyewe anamzika mwanawe, machozi yakawa yanamtirizika. Mmoja katika wafuasi wake, khalifa wa pili Umar, akamwambia, hata anta ya Rasulallah, hata wewe pia unalia? Mrume Karira, hata wewe pia unalia? Mtume akamwambia, ya Umar, al-ainu tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah. Jicho linatoa machozi, ni dalili ya huruma, ni dalili ya kuhisi, ni dalili ya upendo. Mwanamume analia vile vile, mwanamume pia anaguswa, na anaelia ndiyo mwanamume hasa. Yule anaelia sana, maana kuna Wazaramu hawalii kwa hoja kwamba mwanamume halii. Mwanamume ndiye anaelia hasa. Mwenyewe Amirul Mu'minina Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Ukiwasikia maswahaba wake wanasema Ali ikifika usiku, hicho kilio chake anamsemesha Mungu, kaannahu yara bal yarahu biqalbi, anamsemesha Mungu kama vile anamuona kile kilio chake na vile anavyojiuguza kwa kulia, sio kwa kawaida. Lakini mwangalia Ali akiukamata upanga akiwa mbele za maadui. Hivi ndivyo kwa hiyo mwanamume analia. Si sawa imani ya Kizaramu kwamba mwanamume halii. Lakini mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, virozo bwana mtume bwana. Siku moja anamwambia bwana mmoja katika Abdullah bin Mas'ud, anamwambia hebu somea Quran. Abdullah akaanza kuisoma Quran, akaisoma mpaka akafika kwenye aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Ya Rasulullah, hali itakuwa vipi siku ya Kiyama wewe umekuja ndio kiongozi wa watu hawa, hali itakuwa hali gani? Mtume akaanza kulia, akatokwa ni machozi. Kwa hiyo mtume alikuwa analizwa hata ni kisomo cha Qur'an. Lakini muangalie vita vikiwa vizito, Ali na ushujaa wake anasema kana idha hamiya alwatis naltaji'u bi rasulillah wa huwa aqrabuna ila aladu. Ya Ali, ushujaa wote uliokuwa nao unasema vita vikikaza uko nyuma nyuma ya mtume, na mtume ndio yuko karibu na maadui. Huu ndio ushujaa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, hali itakuwa vipi utakapokuja Muhammad siku ya Kiyama na umma huu, alafu wewe ndiyo msimamizi wa umma huu, umma ambao ndugu zetu wa Palestine salatul Eid hawawezi kuiswali, umma huu ambao unashindwa hata kutamka lolote kwa yanayojiri katika Masjidul Aqsa, msikiti wao. Umma huu, ya Rasulullah, wewe utakuwa na hali gani? Ndiyo mtume akalia. Umma huu utakwenda kumweleza nini Mtume Muhammad aliyewafunza ya kwamba man lam yahtamma bi umuri lmuslimina falaysa bimuslim, ambaye hajali mambo ya Waislamu wenzake si Muislamu. Umma huu ambao wanauawa Waislamu wa Palestine, wanauawa Wakristo wa Palestine, wanauawa akina mama wa Palestine, wanauawa watoto wa Palestine. Magereza yaliyoko katika ardhi ya Palestine na katika nchi inayoitwa Israeli yamejaa watoto wadogo. Ni dhulma haijawahi kutokea duniani, lakini ole wako uitamke dhulma hii. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid. Ni jambo la kawaida watoto wa Palestini kukamatwa na kutiwa magerezani. Ni jambo la kawaida akina mama, mwanamke, ni jambo la kawaida mwanamke wa Palestina kuingizwa gerezani. Magereza ya huko yamejaa kina mama, yamejaa watoto, watoto wadogo. Nashangaa unaposoma kwenye mitandao wanakuambia kwamba kuna vita kati ya Palestine na kati ya Israeli. La, hakuna vita. Kilichopo ni serikali kubwa yenye nguvu kubwa inayowapiga watu ambao hawana hatia yoyote.
Tunaangalia kwenye mitandao, ni kifaru kinakwenda kupambana na mtoto aliyebeba jiwe. Lakini ni chombo kipi cha habari kinachoandika hizo habari? Ni mufti nani anayezungumza hayo? Ni shekhe nani anayeyatamka hayo? Ndicho kilichomliza Mtume. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Mwaka jana peke yake mashamba yaliyochomwa ya Wafalestini ni sawa sawa na hekta 5,500, 500 na 500, 505. Mashamba ya mizaituni ambayo ndiyo maisha ya Wapalestini. Haya hayasemwi wala hayazungumzwi. Inshallah sisi wajibu wetu ni kusema na wajibu wetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndicho tulichokuwa nacho, hakuna chingine cha kuweza kufanya. Na tutakaposimama leo tutafanya dua maalumu kwa ajili ya ndugu zetu wa Palestine, kwa ajili ya msikiti wetu na kibla chetu cha kwanza kilichoko Palestine, kwa sababu ya kanisa letu, Kanisatul Qiyama lililoko Palestine. Nabii Isa amezaliwa Jerusalem. Nabii Isa mahala alipozaliwa panaitwa Baitu Laham, ambapo kwa Kiingereza wanaandika Bethlehem. Hapa ni Baitu Laham. Kwa nini pameitwa Baitu Laham? Kwa sababu alipozaliwa Isa hakuzaliwa kama watoto wa kawaida. Yeye alitoka mzima mzima na mfuko wake wa uzazi. Yaani mama hakuwa kwamba kuna kitu chingine cha kutoa tumboni kwake. Yeye jamaa alitoka na vitu vyake vyote. Pakaitwa alipozaliwa Baitu Laham. Baitu Laham iko Palestine. Na ndio maana nikasema katika hutuba yangu ya Idi kwamba hakuna Uislamu wala hakuna Ukristo wala hakuna Uyahudi unaounga mkono vita na mauaji, hakuna. Wala hakuna kitabu chochote, iwe Taurati, iwe Injili, iwe Zaburi, iwe Qur'ani, inazungumzia vita. Hakuna. Vitabu vyote na mitume wote wanawataka watu wakae kwa amani na watu wakae vizuri. Waislamu, Masjidul Aqsa ni sehemu yao takatifu. Wakristo, Jerusalem ni mji wao mtakatifu. Mayahudi nao Jerusalem ni mji wao mtakatifu. Kumbe Mayahudi, Wakristo, Waislamu wana mji wao mtakatifu. Angalia Mungu alivyowapenda watu. Amewawekea kuna senta yao, dini hizo tatu zote hapo ni mahala pao patakatifu. Alafu dini hizi tatu zote akazifanya kwa sababu ya Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho, akafanya kwamba katika sharti na nguzo za kuwa Muislamu ni kuamini vitabu vyote vilivyoteremka na mitume hawa. Yani kuamini Injili, Taurati na Zaburi ni katika imani ya Waislamu. Na katika imani ya Waislamu ni kumwamini Isa, ni kumwamini Musa. Kwa hiyo kumbe Waislamu, Wakristo na Mayahudi tunao mji wetu mtakatifu. Vitabu vyote vya dini hizo ni vitakatifu kwetu, na mitume wote hao ni mitume watakatifu. Ni wajibu sisi kama viongozi wa dini kutokufumbia macho yanayojiri katika mji wa Jerusalem, na kubwa tunachokiomba ni watu hawa wakae kwa amani na wakae kwa utulivu.
Na maneno haya si maneno yasemwe ni Waislamu tu, la, bali hata viongozi wa dini ya Kikristo mahala hapa ni mahala pao. Sisi inshallah tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ijumaa hii ya leo, Ijumaa hii ya Idi, na katika siku ya kwanza dua maalumu kwa ajili ya ndugu zetu wanaotaabika na walioko katika moto muda huu tunaouzungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli wa salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariqi wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. Naomba tuunyanyue mikono yetu juu kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu na wenzetu walioko katika ardhi ya Palestine ambao wako katika mazingira magumu na mazingira ya kutisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, lete amani yako na utulivu wako katika ardhi ya Palestine. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, watoto, akina mama na wasiokuwa na hatia wanauawa. Mungu tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya leo, peleka utulivu katika ardhi hile. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, shari na ubaya uondoe katika mahala pale. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi katika ardhi ya Tanzania tumekuwa na amani na utulivu. Ya Rabbi tunakuomba utulivu huu na amani hii upeleke katika nchi ya Jerusalem, upeleke ya Rabbi katika ardhi ya Palestine, ipeleke katika Masjidul Aqsa. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wape nguvu wale wanaopambana kwa ajili ya dini yako ya Rabbal Alamin, mahala popote hapa duniani walipo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.